Yaani do. Mpaka sasa najiuliza maswali nashindwa kujijibu mwenyewe. Hivi kwa nini nimeshindwa kulitamka? Yaani kulitamka jina tu linanishinda kweli kabisa. Kama kweli nina uhakika, kwani naogopa sasa? Hey, ila na mimi bwana, yaani nina vituko kweli kweli. Labda kwa sababu nikisema jina hilo nitakuwa nimevunja uaminifu wa miaka mingi. Lakini kama nisiposema pia kwenda nikawa ninaficha ukweli. Sasa hey, hey. Mama mtume roho yangu. Kuna watu wengine bwana mambo ya ajabu kweli. Sasa kushtuana namna hii ndo nini bwana? Mimi na mawazo yangu saizi. Afu sijui nani unamba ngeni. Sio anipiga nini saizi, anataka nini? Na ule kaongea ujinga sasa. Ngoja nipokee. Ehe, alo.
Halo Mr. Komba, habari yako?
Ndio mimi naitwa Komba. Nani mwenzangu?
Usipoteze muda ukimwangalia Mzee Hamisi, na kushauri tu usimwangalie kabisa Mzee Hamisi.
Wewe nani bwana? Unaanza kumtaja tu Mzee Hamisi nisimfuatilie ndo nini bwana? Hebu taja bwana, wewe ni nani?
Angalia aliye karibu sana na kila siri. Hilo ndo ninalokushauri kwa sasa.
Sema jina bwana, mimi sikuelewi.
Jina mbona tayari unalijua? Jina unalijua tayari bwana.
Jina nalijua tayari. Kakata simu. Hapo huyu ndo yule yule.
Eh?
Hii ndio sauti ile ile ambayo imekuwa ikiwapigia simu wengine na ndio nahisi hivyo hivyo. Ndio itakuwa hii hii. Hey.
My lord.
Aisee, Afande Andunje, tumepokea taarifa nyingine.
Taarifa gani mkuu?
Kuna watu wawili wameripotiwa, wamepokea simu zinazofanana.
Akina nani hao?
Ni Hasani na Komba.
Na ujumbe waliopokea?
Cha kushangaza huyo mtu anawaambia wote wawili waache kumshuku Mzee Hamisi.
Sasa mbona anachanganyikiwa? Hiyo inamaanisha nini?
Kwa hapo ni mawili Afande Andunje, ni hivi. Au ni Mzee Hamisi hana hatia au mtu anataka tumuone hana hatia. Yaani inawezekana yote ni sahihi.
Na wewe Inspekta Mroso hapo unaamini lipi?
Kwa kweli hapo mimi mwenyewe nakwama. Bado sijui.
He, kama wewe hujui sasa nani anajua? Hiyo balaa.
Eh?
We jamaa, sasa mbona vichakani? Mbona tunaitana huku maporini? Kwani kuna shida gani wewe?
Chukulia kawaida tu Komba, usichanganyikiwe bwana. Nimekuleta huku Komba, kuna kitu nataka kuambia bwana. Kuna jambo la muhimu sana ndio maana nimekuleta huku.
Aisee Hasani, hata mimi kuna kitu nataka nikwambie. Huku ni sawa tu tulivyokuja. Anza niambie.
Aisee Komba bwana, mimi nimepigiwa simu tena ilikuwa ya ghafla kweli.
Unadhani peke yako Hasani? Hata mimi pia nimepigiwa. Labda uniambie kwako inasemaje?
Labda tuanze na wewe Komba. Kwani ya kwako ilikwambia nini?
Hizi simu za kipumbavu kweli rafiki yangu Hasani. Yaani mtu ananipigia akaniambia ati niache kumshuku Mzee Hamisi.
Komba, hata mimi pia.
Sasa hapa Hasani inakuwaje? Hii si kawaida.
Ndio maana ya mimi kukuita huku Komba, ndio maana na mimi nimekuja. Yaani nimekuja tujadiliane.
Hasani, yani unafikiri tunasukuma kuamini nini hapa?
Kwa upande wangu Komba, ninachokiamini mimi nafikiri kuna mtu anajaribu kuhamisha macho yetu hapa.
Na anahamisha macho yetu kutoka kwa nani?
Komba, ili unatakiwa kuelewa, anahamisha yani kutoka kwa mtu halisi.
Na huyo mtu halisi ni nani sasa Hasani?
Kwa upande wangu mimi bado sina uhakika, lakini yani nafikiri tu, yani ninaanza tu kupata picha.
Yaani da. Kweli huu mtihani.
My lord, I wonder.
Jamani, mimi naona tu mambo yanazidi kuwa magumu. Kwani nyie mnaonaje?
Ni kweli lazima mambo yawe magumu kwa sababu kila siku tunapewa ukweli mpya.
Na kesho nadhani tutapewa tena ukweli tofauti. Ndiyo Chikunde.
Lakini kwa upande wangu mimi nimeanza kuamini jambo moja.
Haya lipi tena?
Nilichogundua upande wangu ni kwamba mtu anayeyafanya haya yote, yani anayetufanyia haya, anafurahia sana tukiwa tunagombana.
Na pia nadhani yani kila tukiwa tunabishana ndivyo anavyozidi kujificha. Hiyo ina maana yani lazima tuanze kuangalia taarifa, yani kuunganisha taarifa badala ya kugawanyika. Nafikiri hiyo ni sawa Bichala.
Ni sawa kabisa Bichala, hivyo hivyo ni sahihi.
Mzee Hamisi, nimekuja kupata taarifa bwana. Jana nimepigiwa simu.
Ndiyo, hata mimi pia najua.
Unasemaje wewe mzee? Unajua?
Ndiyo najua, kwani kinakushangaza nini sasa hapo? Kwa sababu siku hizi kila mtu anapigiwa simu, sasa nakushangaa unashtuka nini?
Eh?
Sasa kama unajua, basi okay sawa, lakini sasa aliniambia kwamba niachane na wewe.
Sasa wewe umeamua nini? Na umeamini au?
Mzee Hamisi, mimi sijui bwana. Yaani hata sielewi. Sijui niamini nisiamini. Yaani hata nimekwama kwa kweli, mimi sijui.
Komba, labda nikueleze hivi utaelewa.
Yaani watu wengi huangalia sana mtu ambaye anayezungumziwa sana, huyo ndio anayemtarget na kumtupia lawama au kumtupia kama vile kumtupia mishale. Nadhani hivyo utanielewa.
Ndiyo mzee Hamisi. Sawa.
Lakini kwa bahati mbaya hatari nyingi sasa huwa kwa yule ambaye hazungumziwi kabisa. Yaani huyo ndiye anakuwa na hatarini zaidi. Kwa hiyo hilo nakushauri pia kuwa makini.
Hapo umenichanganya mzee Hamisi. Una maana gani?
Hapo kwanza jiulize swali moja.
Swali gani?
Kwa upande wako Komba, ukijiuliza tu swali moja ambalo nataka ujiulize wewe mwenyewe, ni nani ambaye kila mtu amekuwa akimjua tangu mwanzo, lakini hakuna aliyewahi kukaa chini na kusema kwamba yeye inawezekana ni yeye?
Eh?
Yaani mzee Hamisi unazidi kunivuruga tu ubongo wangu. Yaani ndio unazidi kunichanganya na kunikoroga. Yaani kadiri unavyozidi kuongea ndivyo jina lile linavyorudi kichwani mwangu.
Hapo hupaswi kuvurugika wala kuchanganyikiwa. Ni jambo moja tu, ni kuamua, basi usilikimbie tena.
La, aisee. Lakini mzee Hamisi, wewe mwenyewe ukiangalia nikilikubali maisha yatakuwa yale yale tena.
Ni lazima maisha yabadilike Komba. Yaani hiyo lazima uweke moyoni mwako. Ndio gharama ya kuwa na ukweli na ndio gharama ya ukweli.
Kazi ipo.
My lord, I wonder.
Kiongozi, nilichofuatilia ni kwamba naona wameanza kuunganisha vipande.
Ndiyo, hata mimi pia hilo nimeligundua.
Sasa mkuu, najiuliza tu swali, na kama wakifikia jina
Watashangaa tu wakilijua. Kwa hiyo wache waendelee kulisogelea tu.
Kwa nini unasema hivyo mkuu?
Ni kwa sababu watagundua kuwa walikuwa wakinitafuta mbali na kujisumbua sana wakati nilikuwa karibu nao, yani kila muda wote na kila wakati.
Sasa mkuu, hapa tunafanyaje? Yaani kuanzia sasa, yani nachomaanisha yani na sasa.
Kwa hilo hata usijisumbue, sasa wakati umeshafika. Sasa ni wakati wa mtu mmoja kulitamka jina.
I say.
Eh?